4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, nao unasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaoliita jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kuchezacheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana atakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile nifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23, nao nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff and comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies, oil and cup over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. I look to the mountains. Where does my help come from? My help will come from the Lord, who made heaven and earth.
Naenda kusema Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umeipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Na Zaburi 119 mstari wa kwanza hadi wa 6. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri watiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote.
Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, nayo inasema: Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Isaya 9:6 nao unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
27 mstari wa kwanza hadi wa 5, nayo inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi ijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 27, nao unasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndimo zitokamo chemchemi za uzima. Kinywa cha kaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotoo uweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni.
Ni tunda la Roho ni
Upendo,
Ehe, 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 ehe.
furaha, amani, uaminifu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, nayo inasema, heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Umemaliza kweli? Endelea, endelea, endelea ndugu, endelea. Zote. Hii rangi gani? Ngoja andika jina lake. Jina lake gani? Fadhili. Hii rangi. Njoo, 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 njoo. Hii rangi na hii ni sawa sawa? Eh? Mbona kama tofauti? Koleza, koleza, koleza. Hii rangi gani basi? Hii ya pale. Eh? Kijani. Hii ni wa gani? Eh? Sisi tumechora hii.
Ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, nalo linasema, heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kandokando ya vijito vya maji, mazao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.